Hii miziki gani mimi? Mwisho wa siku huku na huku nimetoa lile gego, kulitoa lile gego nimeliweka. Wakati huo kwanza tayari nishalitoa hilo gego nimeliweka. Wakati huo napiga hesabu sasa nitoke kwenye lile kaburi, nikae huku juu sasa ambapo kaburi lipo igawanya. Yule bi mkubwa kaniambiaje? Chukua hapa, kanipa mdude kama msinga hivi. Kaniambiaje? Chukua na hapo maji, mwagia mwagia kwenye huo msinga afu rushia rushia, kaburi linajifunika. Kweli kunipa, nikafanya vile vimbweka voniambia, kaburi kweli bwana limejifunika. Kaniambiaje? Sekta ya kwanza tushamaliza, tunaenda sekta ya pili. Tunaenda sekta ya pili ambapo ndo tunamtaka mwanamke ambaye maiti, tunataka maiti ya mwanamke ambaye aliyefikiwa isizidi yani wiki mbili, isizidi yani wiki mbili. Nikamwambia sawa.
Sasa ni matukio ya ajabu ya kutisha.
Matukio ya ajabu na tena ya kutisha. Yani
Kwa mzee, yani wakati unachukua ule mkono wako unaingiza katika kile kinywa cha ile maiti na kupapasa mpaka kuitoa jino, ilikuwa ni akili ya kawaida ama kuna vitu fulani uliongezewa katika kichwa chako? Maana aisee,
na ndio maana kama mwanzo nilivyokuwa nakwambia, nilivyofika tu katikati ya makaburi nimebaki tu nashangaa na dua dua. Yule bi mkubwa kanipiga vidude vyake sijui, yani kama kanifuta hivi, kanitoa uoga. Yani nafika kama vile kanivumbaza, afu nimekuwa na roho ya ujasiri, roho ya peke yangu. Yani hususani hata kama siku zile ningekutana na maiti hivi, yani macho kwa macho, yani tunakutana hivi face to face, nisingikimbia na ile maiti ningeumana nayo vizuri tu, nisingeogopa kitu. Jinsi ninavyokuambia, uoga kwisha, uoga yote yani umeishia pale pale.
uoga kwisha.
Basi alivyoniambia vile, tunataka maiti ya kike ambayo ilozaa watoto wawili au mtoto mmoja, ila ilozaa yani wewe sasa hapo na kuendelea. Tumetafuta kwa kweli, kusema kweli ile maiti ya yule mwanamke haijawa, yani hatujatafuta sana, hatujaaso sana kuitafuta siku ile. Yani tuseme kama tumesukuma mlevi, tumetafuta kama mara tatu mara nne, tumeikuta hii hapa. Tumekuta udongo udongo.
Na mlikuwa mnatumia njia gani kugundua huyu mtu ana siku kadhaa pale chini, au huyu mtu yuko hivi na hivi pale chini, huyu na hivi na hivi na hivi? Mlikuwa njia gani mlizokuwa mnatumia kugundua kitu kilichopo chini kwamba kina muda gani hicho?
Sasa inakuja kitu kimoja, maiti si unaipata au unajua ni kaburi hili, yani ukipiga hesabu unaona ili hapa kaburi hili, yani ili hapa kaburi alijazikwa yani sana, yani kuna baadhi ya kaburi ukiliangalia
Switch simu kwanza kidogo.
basi kuna baadhi ya maiti si yani kuna baadhi ya maiti unaziona hii maiti ina siku tatu, hii ina siku nne, hii ina wiki mbili, hii ina mwezi, kutokana na mchanga jinsi unavyowekwa. Alafu tena kuna kutokana na mchanga jinsi unavyowekwa, afu na kaburi jinsi lile jiwe lake linavyojengewa. Kwa hiyo najua hii maiti naona ina wiki mbili au hii maiti ina miezi miwili.
Swala la kujua kwamba huyu amezaa au hajazaa, napo mnajuaje?
Yule bi mkubwa alikuwa na madawa yake ya, ambapo madawa yake maana kaniambiaje, unatafuta wewe, mimi hapa nakuwepo nyuma yako. Ambapo madawa yake akimwagia tu hivi, kuna baadhi ya vitu kama vinacheza. Kwa hivi vitu vikicheza anakwambia, yani vile vitu kama visipocheza anajua ni ile maiti ijazaa. Ila vile yani kama mchanga hivi ukicheza anakwambia maiti hapa imezaa.
Hapa penyewe.
Hapa penyewe. Maana tumefika kwenye hapo maiti tu kaeka hizo dawa zake. Udongo udongo umecheza, umecheza. Kwanza kaniambiaje, mjukuu wangu hapa ondoa shaka, swala lote lishaisha. Anavonitia yani anavonitoa wasiwasi, ananiambia ondoa shaka, ili swala lishaisha. Kumbuka hapo wakati huo nina kipengele cha vile vile vidude vya wanawake vile ambapo siku zao zikifika wanaweka zile kama pedi ambavyo vikanga. Kumbuka bado nina zoezi lile napo.
Hapa sasa ndo mpo kwenye kutafuta.
Tupo kwenye kutafuta hiyo maiti ya kike. Basi yani ile maiti ya kike yani haijatusumbua sana. Kama yani makaburi manne matano hivi tumeipata. Kuipata kama kawaida, kanambiaje sasa hivi vile vile kama ulivyofanya mwanzo, unamwagia ila unamwagia maji vile vile kama nivyo kama ile kaburi lile la mara ya kwanza. Kweli nimemwagia. Kwanza kabla sijamwagia nimepaka yale maji alonipa, nimepaka na usoni yale maji, nimepaka na miguuni.
Kanipa nyingine ya kumwagia pembe ya maiti mule, kanipa na ile ya kumwagia katikati, kaburi lijigawanyishe. Kumbuka wakati huo tayari tushaenda na vitu vyetu, kumbuka na kiwembe. Kiwembe chenyewe kina kutu, afu kiwembe chenyewe kipande. Ananiambia hiki kiwembe nishachanjia watu sana wengi, nishachanjia chale watu wengi sana, na wewe nakuchanjia hiki hiki. Na hiki kiwembe jamani, sikina kama kina ugonjwa hiki. Kimoyoni moyoni nasema, maana mimi namuitikia tu pale pale, lakini kimoyoni moyoni mimi mwenyewe najua nina langu. Basi kaburi limejigawanyisha katikati. Kumbuka anataka nini? Anataka nywele zile kwa sehemu ya siri za mwanamke. Kweli ile pale maiti, kitu kinishangaza, tupengia sio ya Kiislamu, ya kike. Ile maiti ya pili ya mwanamke ya kike. Kweli tumeingia, sio tumeingia, nimeingia mpaka ndani ya kaburi, kuingia mpaka ndani ya mule kaburi. Vile vile nimekuta jeneza, maana yakaekwa kwenye jeneza yule mwanamke. Kwenye jeneza nimefungua lile jeneza, ni kweli maiti kidogo ndio ilikuwa inataka yani tuseme ilikuwa inaanza kuoza, ni inachanganya kuanza kuoza. Maana yani wiki mbili ile maiti ilikuwa na wiki mbili inachanganya kuoza. Basi mi kufika mpaka mule ndani kaburini, nimemkuta kweli mwanamke kavaa suti, suti yenyewe fupi, koti la suti nini, kala wigi nzuri. Sijataka nimchunguze sana, mimi nikasema muda utazidi kwenda, afu bibi nikitoka atangombeza, ataniambia unafanya nini?
Wakati bibi anakaa nje ya kaburi anakusubiria.
Nje ya kaburi ananisubiria. Nikasema sitaki nipoteze muda mwingi, afu isitoshe kila mtu huko anakujaga sana kufanya mambo yake. Nikasema ngoja nifanye kilichonileta chapu ili niwahi kuondoka na bibi. Nikafanya kile kilichokuleta mule ndani kweli, nikapandisha ile sketi yake mule mule, nikapandisha, nikachukua kiwembe, maana kile kiwembe nilikiweka kwenye kaniki huku, nilikifunga. Nikafungua ile kaniki, nikachukua kile kiwembe kweli siaba, nikachuchumaa mpaka kwenye ile maiti kweli, nikakwangua kwangua, nikakuta zile nywele sehemu zake za siri, nikachukua nikatia kwenye kile kilailoni, nikatoka.
Kwa sasa kama ulikuta kwenye jeneza, maanake hiyo maiti ilikuwa ni ya Kikristo.
Ilikuwa Kikristo.
Na huwa zinavalishwa nguo, maanake ukamvua nguo.
Nikamvua bila uoga. Yani
Na alikuwa ni mama mtu mzima au mtu wa kawaida?
hapana, yani tuseme ni mtu wa miaka 27 28 hivi. Kidogo ni miaka kama vile imeendaenda kama 27 28 anagusa ni kwenye miaka hiyo. 27 28 ni mdada.
Ni mdada.
Hilo kimuona tayari maiti ishaanza kuchacha, imechina, inataka yani ianze kuoza. Maana imevimba hiyo, nikasema sitakuja kunipasukia hii. Lakini kiujasiri nini, ni mwenyewe madawa nilopewa nikatumia sana ujasiri, nikasema umo umo tu ngoja nifanye vitu vangu. Kweli nikafanikiwa, nikatoka nje ya kaburi. Bibi ananiuliza vipi, nikamwambia kila kitu tayari nishakamilisha, kila kitu kiko sawa. Kanipokea, kanipa yale maji, kaniambia mwagia. Kweli kaburi likajifunika. Kaburi likajifunika. Kaburi kujifunika, pale tena tunapiga piga story na bibi. Bibi ananiambia hapa limebaki, hapa imebaki option hiyo nyingine ambayo ya mdada sasa. Mdada au mama mwenye siku zake zikiingia pate hivyo vikanga visaba. Sasa vile kuvipata vilikuwepo changamoto kwetu. Basi mule makaburini naona bibi tena tukatumia njia ile ile ya kupotea tu ghafla. Wakati huo tayari tushapata, yani wakati huo tayari tushapata vitu vyetu vote viwili ambavyo tulivyokuwa tunavihitaji. Ila hapo bado ni vitu tena viwili, bado sisi na sisi bado tena tunavihitaji kwenye hiyo kazi yangu. Tukarudi nyumbani, kurudi nyumbani tena tukaanza kujadili na bibi usiku huo huo. Usiku huo tukajadili sana na bibi. Bibi kanambiaje, basi nenda kapumzike na mimi nenda kupumzika. Kesho asubuhi tutagusia tena kuhusu mambo haya tena, tutajadili kidogo. Alafu tena kuna baadhi ya dawa nitakupa ufanye 1 2 3. Kweli si tukalala, bibi kalala kivyake na mimi nikalala. Katika kulala asubuhi yake palivyokucha kama kawaida, palivyokucha pale mimi nikawahi sana kuamka karibia saa 12 nikaamka. Bibi akachelewa kuamka, akaamka karibia kama saa 2 na kwa watu tena ugenini, mimi sijataka ile njaa njaa nini kwamba chai nini, nikanyamaza, chai ikatengwa pale tukanywa kama kawaida, miogo tu.
Basi tulivyokunywa, bibi kanambia twende sasa kwenye kilinge changu. Tumeingia ndani kwenye kikazi chake ambacho kwenye sehemu yake ya kufanyia utaalamu. Tukaingia. Kaniambiaje, jana tupoenda kule makaburini tumepata maiti ya kike, tumetoa ile bidhaa ambapo ni nywele za siri. Tumeenda kwenye maiti ya kiume tumepata gego moja, ni sahihi, ni nzuri. Kilichobaki yani hapa sasa nataka vitambaa 7 ambavyo ni mwanamke akiingia, yani mwanamke ambapo akiingia kwenye siku zake za kublidi. Hiyo nayo changamoto. Anasema nitavipata wapi mimi? Kimoyoni moyoni nikasema nitavipata wapi? Basi bibi basi wakati ule huku anavyoniambia kuhusu swala vitambaa na maji ya maiti. Basi kuhusu swala vitambaa, bibi ananiambiaje vinatakiwa vitambaa 7. Nikaguna kwanza. Kumbuka na kule kijijini. Huku na huku mtu kikao kichanganua vitambaa tutapata wapi? Huku na huku mtu kikao kichanganua vitambaa tutapata wapi? Bibi kaniambiaje? Sikiliza, nakwambia kitu kimoja. Vitambaa viwili mimi ninavyo, nitakusaidia, nitakupa. Kidogo nikaingia uaweni na nikafurahi. Kaniambiaje? Ila vitambaa vitano fanya juu chini uvipate, nakupa siku 7. Ila endapo hizo siku 7 kuna dawa hapa nitakutengenezea wewe ya mapenzi. Endapo kuna kijiji ambacho kule ulipotoka mwanzo pokuwa unaulizia pamechangamka changamka kidogo, kule hii dawa nikikupa ukienda kule najua mwingine tena mambo yako mengine utajiongeza mwenyewe, maana ni mtoto wa kiume.
Ila amesema anakupa dawa ya mapenzi
Dawa ya mapenzi ambayo dawa hiyo mimi nikipewa yani nitakuwa ni mtu wa kupendwa mno, yani nikifika sehemu yani wanawake shobo nyingi sana kwangu, yani hawaruki yani. Yani watakushobokea sana.
ili iwe njia ya kupata hivyo vitambaa.
Ili njia ili yani iwe njia ya kupata hivyo vitambaa. Na hizo siku azonipa kaniambia ninakupa ndani ya siku 3 tu uwe tayari ushavipata hivyo vitambaa.
Kawaje?
Basi siku ile ile mimi nikasema basi ngoja nianze na leo kuondoka. Kaniambia sawa.
Hiyo dawa sasa alikupa?
Hiyo dawa kanipatia bibi.
Ni dawa tu ya kushika mkononi au ya kuchanja, ya kufanyaje?
Hiyo dawa alionipatia bibi kwanza kabla yani ya kuchanja kanambiaje, kuna kijiti hiki hapa nakupa, ambapo kiko kijiti unatafuna na unga unga. Ule unga unga ukitafuna na kile kijiti kinatoa maji, ile mizizi mizizi yake iteme, afu yale maji yameze. Alafu tena avonambia, alafu tena yani yeye mwenyewe avonambia ukisha meza yale pale maji kuna baadhi ya maneno unanuia, ukishanuia hapo ukikutana na mwanamke yoyote, yani hapo kwako yani haongei kitu. Kwanza anakuwa mwanamke yani kwanza yani mwanamke kwanza anaanza kukupenda wewe. Yani kabla hujaanza kumpenda yeye anaanza kukupenda wewe. Hapo kidogo na fly fly nikasema sijui nitakutana na toto utuli huko, nitakutana na vyuma utuli visu visu huko kama kipindi kile. Basi huku huku na huku nikachanja mguu nikachanja mguu nikachanja mguu moja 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 moja, kufika mpaka kwenye kile kijiji tu. Njaa inaniuma, kumbuka nina hela yangu. Nimemisi kweli kula ubwabwa na ubwabwa wa sijala kwa yule bibi, nimekaa sana kwa yule bibi. Kufika kwa mama ntilie tu unaona pambe nyingi sana mama ntilie. Ananiambia wewe wa mjini sijui nini na nini umetoka sijui mjini sijui lelele. Nikamwambia kwanza mimi ningependa sana napenda uniwekee wali. Kwanza nikamwambia kwanza kuna wali nini na nini? Kaniambia kuna wali samaki, kuna wali samaki na mchuzi, ila samaki mkavu, samaki soa roast. Nikamwambia basi mimi ningependa uniwekee wali mchuzi na samaki mkavu. Kaniambiaje 2000. Nikamwambia sawa, ina shida. Kaniwekea, nimekula nimekula. Lakini nilipomaliza kula nataka niondoke, naona sijalipa hela. Nimeenda hadi mbele nimerudi, nikasema nimekula afu sijalipa hela ya watu, ngoja nilipe hela. Kurudi mpaka pale natoa hela nampa, anirudishie chenche, niambia da wewe kijana mstaarabu hivi na hivi ni da mimi ningependa leo kwa siku yote hivi na hivi ni tuwe wote 1 2 3.
Mi kweli so kinyonge nini, mimi mwenyewe nikamwadaa, nikampetipeti nini kweli.
Ulikuwa lakini wakati huo una lengo lako wewe.
Na lengo langu.
Huna mapenzi na yeye.
Na lengo langu. Na kiufupi yani yule alinipita kimiaka. Yule yani alishakuwa anaenda kwenye yani kidogo yani umri ushaenda. Yani alinipita kimiaka. Kweli nikamwadaa nini nikamwadaa. Kweli naye kidogo kaingia kwenye mfumo na vile vidawa ndo kazidi kuingia kwenye mfumo na kazidi kupagawa na kajisahau kabisa yani hata anauza chakula. Basi muda ukazidi kwenda, tukaenda nyumbani kwake. Kwenda nyumbani kwake kanikaribisha nini. Nikamwambia kwanza mimi licha ya kwanza kuingia ndani ningependa sana nioge. Kaniandalia maji pale ya kuoga na yeye kaingia bafuni kaoga. Nasema sasa kingine yani kitu yani kinanitamanisha, nataka mimi kama vile ningiene naye kwenye masuala ya mapenzi, ila mbona nionyeshe zile pigo kama zile za kipindi kile miaka ile ya Tanga ile naenda kuogeshana. Kila mtu anaenda kuoga kivyake, lakini nikapotezea. Nikasema lakini mimi nimekuja hapa kwa lengo langu, nia na mazumuni, lengo langu ili moja, nipate makazi yangu maalum, kama vile nampatrol, yani kama vile namzunguka.
Makazi yako maalum.
Basi kuingia mpaka ndani kwake, tayari nishatoka kuoga na yeye kaingia kule bafuni kaoga, kurudi. Basi kweli mimi siku zile bwana nimebahatika kufanya naye mapenzi. Yule mama nimebahatika naye kufanya mapenzi. Lakini kubahatika kumfanya naye mapenzi, nimempeleleza sana au nimemchunguza sana na nimesearch sana ndani kwake. Wakati huo alishatoka kwenda kuoga. Nimemchunguza sana mule ndani kwake. Ahmadi nafungua kwenye naniliu, nafungua kwenye godoro lake kwa chini, nimekutana na maboksi. Kukutana kwenye maboksi, nimefunua tena boksi lingine, nimekutana hivyo vitambaa vitano. Kwanza nikafurahi mno. Nikasema hiki ndio kitu nilichokuwa nakitaka, na kama nimepata hivi vitambaa vitano na yule bibi kule kanipa siku tatu. Nimepata hivi vitambaa vitano na yule bibi ana vitambaa vinne, lakini nikajiongeza nikasema licha hivyo nimepata hivi vitambaa vitano. Sitaki tena nilaze mguu tena, ngoja leo tena nifanye juu chini nipate tena mwanamke mwingine. Nipate mwanamke mwingine, nipate tena vitambaa nimuibie.
Naye umwibie.
Wakati huo tayari vitambaa nishavichukua, nimevificha, nimeviweka huku, nimevificha vile vitambaa. Kuvificha nini? Basi bingu yule kadamka asubuhi kaenda kwenye mishemishe zake za mama ntilie kule. Mi basi nikamwaga nikamwambia da, mimi leo naenda sehemu fulani fulani, ila tutazidi kuwasiliana na mimi sasa hivi nitakupa mwenyeji wako nikija, ondoa shaka wewe njoo, mimi sehemu yangu ya ofisi ile ile hivi na hivi. Nikamwambia sawa. Nikasema njaa inaniuma afu asubuhi, ngoja niende hata sehemu nikapate kachai nini. Kachai na vimkate hata na viandazi au vichapati. Kweli nimeenda sehemu nimemkuta mama ntilie napo ana wahudumu wake wa kike. Sasa yule nilokutana naye mhudumu wa kike umri hujaenda kidogo, naona kama vile nalingana naye. Naona ananionea aibu nini, namuita njoo nihudumie hivi na hivi nini. Ananiambia oh, mimi nakupenda sijui nini na nini. Lele, naona anaanza kujibebisha, anaanza kujipetipeti. Nasema kimoyoni moyoni, wewe ndio kwanza leo umeniona. Afuata dakika 5 sijafika hapo unaniambia unanipenda kweli? Nikasema lakini mimi nina madhumuni, mimi nina lengo langu moja, mimi nataka vitambaa. Na hivyo vitambaa yani nahakikisha lazima nikienda kijijini kule bibi lazima nisifie kwamba mimi vitambaa nimevipata. Japokuwa kule mimi ananipa vitambaa. Basi yule binti naye kumbe alikuwepo amepanga, ila katika kupanga alikuwepo na shoga yake. Mule ndani alikuwepo na shoga yake. Shoga yake alikuwepo anaumwa umwa siku hiyo, sio mtu wa kutoka kwenda kazini. Ila binti yeye ni mtu wa kutoka, alikuwa anaenda kazini kwenda kutafuta chochote kitu. Basi mimi nikamwambia, mimi kwa yangu mimi nilioingia nayo nikamwambiaje, da nasikia sana usingizi afu nina kauchovu. Chai wakati huo tayari nishakunywa. Nikamwambiaje, ila kama najisikia kausingizi na kauchovu afu chai yangu sijamaliza, chai hapa achana nayo basi, ngoja nibebe viandazi vangu viwili kwa kuwa nishakula maandazi matatu, maana niliagiza maandazi matano. Nimekula mawili, nimekula matatu, nimeacha mawili. Nikasema mengine nitabeba nikienda kwako kupumzika, nikijisikia kadogo njaa njaa nitakula na haya. Kaniambia sawa basi haina shida. Mimi nikamwambia basi mimi naondoka. Kaniambia da basi mimi ningependa nikusindikize. Nikamwambia sasa hapo utamhudumia nani? Ah wewe twende tu. Basi kweli tukaondoka. Kumbuka pale hajamuaga yule mama wake wa pale anayemsaidia kazi hajamuaga, tukaondoka. Si mbali sana ni yangu na mazumuni. Yule pale binti.
Anikaribishe mule ndani kwake. Na kweli kanikaribisha mpaka mule ndani kwake. Nimemkuta rafiki yake anaumwa. Tumbo linamsumbua sana nini. Da nikampa pole pale nini. Da mimi yeye yupo kwenye kitanda na yupo kwenye kitanda, mimi nimekaa kwenye mimi hapa sasa nimelala chini. Nimelala chini tu da nasikia piga piga story na mimi hapo nilikuwa nachangia changia mada za story nini. Da mara kidogo ka usingizi kakanipitia. Nakuja kushtuka yule pale binti hayupo anayeumwa. Namshtua namwambia wewe mwenzako kaenda wapi? Kaniambia yule katoka mara moja sijui hivi na hivi nini. Da naona beki kwangu tena azikabi yule pale binti. Nasema nini tena kinachokusibu eh? Kwa nini usikae utulie? Nini tena kitu gani kinachokusibu kwangu eh? Kimoyoni moyoni eh. Basi unakuta mimi naambia bwana acha sijui hivi na hivi. Naona ananiletea. Lakini mimi kwangu mimi naona kwa kuniletea naona kama vile yani simtamani yani kiufupi, lakini mimi kwangu mimi wakati huo yani mimi nishapeleleza na nishapeleleza vya kutosha. Nimekutana tena na vile vipedi vinne ambapo hivyo vikanga vinne nimekutana navyo. Maana kuna muda aliniachia gepu katoka kaenda kukojoa. Kaniambia subiri nakuja mara moja naenda uani. Nikamwambia sawa. Mimi kuna huko nini kupekenyua pekenyua, nimekutana na vile dude kwenye shangazi kaja. Kwenye dude lake la nguo la shangazi kaja kwa chini nimekutana nazo vinne. Sasa sijajua va yule binti alikuwa anaumwa au va yule binti ambapo hapo kwa ananipeti peti mimi nimemtoa kule kazini kwake. Nikasema hapa tena mimi kwa vile tena vitu vangu mimi ninavyovitaka, bidhaa zangu mimi ninazozitaka nishazipata. Nikasingizia kitu kikubwa sana pale pale, nikasema hapa msitaki tena nilaze mguu chini. Leo leo ngoja niondoke kwa ubibi, maana nishapoteza siku mbili nzima huku. Afu zile dawa tayari nishaambiwa, bibi kashanipa masharti kaniambia siku tatu mwisho. Nikasema sitaki nilaze tena mguu, ngoja niondoke. Kwa vile vidume vilivyovipata vitano, vile vitano na hivi vinne jumla vingapi? Vitisa. Vote nikavifungasha vizuri tata, nikavifungasha kwenye gazeti, nikavificha sehemu yangu humu tap, nikaviweka vizuri. Mimi huyo nikaondoka. Kuondoka nimefika mpaka kwa yule bibi kule. Naona bibi anafurahi tu sijui nini. Nasema bibi anafurahi kashajua nini kwamba mimi tayari nimerudi na vitu huko eh. Naona mbona anafurahi furahi nini, vicheko vingi nini vya kutisha nini. Mara tena bibi kanibadilikia. Mara kanijia msichana, mara kanijia uzeeni. Nikamwambia bibi vipi bibi, kwa nini usikae utulie bibi vipi? Naona tena kanibadilikia. Mara kanibadilikia nyoka, nataka nikimbie. Naona mtu huyu hapa kanizingira mlangoni, kanibadilikia kawa kibibi, kanishika mkono, kaniambia kaa hapo utulie, nimekaa kwenye ngozi nimetulia kweli kimya. Ananiambia vipi huko, vipi huko utokako kwema? Mimi ngabaki nacheka nacheka, kaniambia najua huko, ananiambia yeye sasa najua huko ulikotoka, huko ni kwema na ni mambo yanaenda bam bam, sijui nini na nini. Basi nikamuelezea vote, nikamtolea zile, bibi kazihesabu kaniambia 9, kacheka sana. Kaniambia ni jambo zuri na ni jambo jema sana. Wewe mpambanaji na mtafutaji, unajua kupambana. Mi basi kichwa iko Sema ananisifia, ananiambia kazi nzuri.
Anakusifia. Kazi nzuri.
Ananiambia wengi sana huwa wanafeli nikiwatumaga mambo kama haya, lakini wewe nimekupa siku 3 tuna siku 2 ushafanikisha kila kitu. Nikamwambia da bibi, si unajua tena mimi nilipotokea ngumu afu maisha magumu kwa lazima niaso afu lazima nichakalike. Kaniambia napenda vijana kama nyinyi. Na kwanza nishafurahi sana. Ananiambia nimefurahi sana leo mno. Kaniambia kuhusu swala la maji ya maiti ondoa shaka na kupatia mimi. Na kwa kuwa nimeenda na vile vipedi karibia 9, kanambiaje? Mimi sasa nikwambiaje, da vingine itabidi ubaki navyo kwa ajili ya shughuli zako zingine, zingine ndo nanifanyia mimi da. Basi kafurahi mno, kaniambia maji ya maiti nakupa mimi, ondoa shaka na kazi yako ishaisha, na kuondoa ondoa shaka, na isitoshe leo utakuwepo na mimi. Kwa yani leo utakuwepo na mimi, utapumzika na mimi usiku wa leo wote, maana mimi kazi yako nimeipenda, anavyoniambia.
Tena leo akawa anataka
Bibi anataka tena.
kama siku ile.
Kama siku ile ndio kwa DCA za nyuma, jinsi alivyokuwa anataka na mimi nikampatia, na basi na show kazidi kuipenda, na leo tena ananipa na hiyo siku nyingine tena ananiambia maneno kama yale. Ananiambia da, mimi leo ningependa nipumzike na wewe. Tule starehe nyingi sana na wewe usiku wa leo.
Maneno ya bibi haya.
Maneno ya bibi. Nikamwambia bibi maneno mazito ananitamkia.
Maneno mazito.
Nikamwambia bibi unataka nini tena, kitu gani tena kwangu? Na kati kama madawa tayari ushaniambia na nishakufanikishia. Wewe nifanyie dawa zangu mimi niondoke niende mjini niende tena nikatafute. Lakini bado bibi anataka apumzike na mimi, afanye starehe tena na mimi. Kumbuka mimi damu changa na bibi umri umeenda na anajibadilisha badilisha, mara uzeeni mara ujanani. Nikasema huyu bibi anachokitafuta kitu gani kwangu anachokitafuta bibi huyu? Na kama hivyo ananiambia leo inabidi upumzike na mimi maana kazi yako nzuri nimeipenda. Kijana mchakaramu sana wewe. Maneno ananiambia ananisifia, yani kanisifia vya kutosha mno. Hadi mimi mwenyewe sasa nikapagawa. Nikasema sasa liwalo na liwe leo bibi tutapumzika wote. Si unapenda mwenyewe na umelizia.
Hakuna shida.
Hakuna shida na nitatekeleza kama vile vile mwanzo nilivyokuwa nakufanyia, na leo nitatimiza na nitakufanyia tofauti na kama vile mwanzo, yani ya leo mara tatu yake.
Ya leo kiboko.
Ya leo kiboko. Nikwambia yani ya leo kiboko, afu kimoyoni moyoni nasema mimi si ndo Milana, mtu wa Milana, yani ya leo kiboko, leo umeakanyaga. Leo umeakanyaga.
Mtu wa Milana.
Mtu wa Milana. Nikasema nakumbuka ile Milana yangu nilikuwa naifanyaga kule, alonipa marehemu baba, aloni kule mchumba wangu na Irati, mchumba wangu na Ifati, leo ndo naifanya leo tena kwa huyu bibi, naikumbushia hii Milana.
Sasa safari hii ulitaka kufanya naye bibi kwa roho moja, yani ulikuwa wewe mwenyewe tu umejikuta umefurahi kufanya naye baada ya kukwambia vile.
Ewa, mimi mwenyewe ni nikakunjua kiroho, maana kutoka mimi mwenyewe sijafanya tendo muda mule kijijini tangia niingie.
Na wale ambao uliofanya nao kule kwa waibia vitambaa,
Ile vitambaa nakshi nakshi tu kawaida sija enjoy sana, maana nilikuwa nataka nipate dawa tu ili niwe kuondoka, ni akili yangu yani ilikuwa inipi sana eti niwaze niwafikirie wale. Ila nikasema da uko nakoenda najua tu nitapata inapo nikirudi mjini tena najua tu nitapata starehe kama hizi, lakini
au ulikuwa unafanya kiwiziwizi sasa kule?
yani kiwiziwizi.
Target yako ilikuwa ni vitambaa.
Yani na imani nao sina imani nao, yani mguu nje mguu ndani, yani sitaki nataka nilivyokuwa nafanya. Lakini bibi avonializia vile maneno kama yale, na mimi basi nikapiga makofi kwa kutumia miguu, nikasema ulijuaje bibi, na mimi leo niko hivyo hivyo ninavyotaka wewe. Basi usiku ukaingia kama kawaida, naona bibi huyu hapa anapumzika na mimi kweli. Basi pumzika sana naye bibi, nimepumzika naye mno.
Hakukuwa na vibweka sasa, ama alikuwa tu vile vile mzee, ama alijigeuza akiwa kijana, au alijigeuza vipi? Au na
Hapo sasa yani hapo sasa wakati huo yani kama vile vile mwanzo, lakini sasa siku ile mwenyewe kafurahi, hajanitaka kuniletea vibweka mno, maana kajua nikimletea vibweka huyu kijana nitakuwa namtishia, atanitoa kwenye reli, mudi yote itakuwepo inakata kwangu.
Atakutoa kwenye reli.
Naye mwenyewe bibi kumbuka anapenda starehe zile. Basi kanibadilishia ile hali ya utu sasa, ubinadamu uhalisia wenyewe, kaniwekea bonge la usichana.
Acha bwana.
Usichana mixare mambo yetu kiunoni bibi. Mimi bana, mimi tayari nishazoea kumuita bibi, lakini siku ile kanibadilikia, kaniwekea hali ya usichana bibi, shepu shepu mashallah kidogo bibi,
Ukajisahau kabisa kama huyu ni bibi.
nikajisahau, ila mimi nishazoea kumuita hivyo hivyo bibi. Basi bibi naona ananiletea bibi we. Bibi nami namlekea bibi we. Hivyo hivyo bibi bibi, tunatandiana maana vikofi upumbavu vile nini na bibi, mara tunacheka cheka nini, mara ankumbatia bibi. Basi